Maria, katika haya matembezi ambayo tumefanya kutokea hapa kwenye gari alafu tumezunguka mpaka huko na tumerudi tena, ni kitu gani kilikufurahisha ndani?
Cha kwanza cha kinifurahisha ni hali ya hewa ilikuwa nzuri sana.
Ndiyo, ndiyo.
Tena na kingine ni
Zungumza, mazingira yalikuwaje?
Oh, mazingira iko mzuri sana.
Ndiyo. Sijui ulijifunza kitu gani ndani ambacho mimi niliona cha muhimu sana.
Kitu ya najifunza ni matembezi inakuwa mzuri, inafanya afya yako inakuwa vizuri.
Afya njema.
Ndio, hapana kuikala fasi moya.
Sio kukaa tu ndani, si ndio?
Ndio, ili kutembea kwenye gari,
Ndiyo,
kujaribu kutembea na kwenye miguu inasaidia sana.
ndiyo, ndiyo. Kwa sababu hapa Ulaya mara nyingi watu wanaikaa ndani, toka kazini, alafu wanaikaa kwenye sofa wakitizama TV mpaka walale. Alafu na chakula ambacho wanakila huku Ulaya ni chakula cha mafuta sana.
Ndio,
Hii inasaidia nini?
inasaidia
Matekwa na matembezi kila siku.
nakuwa na afya nzuri.
Na tumefanya karibu dakika ngapi?
Tulifanya karibu dakika 35.
35 dakika.
Ndio,
Lakini mimi niligundua kitu kimoja ambacho muhimu sana. Ukiwa kwenye matembezi, sio nafasi ya kuongea.
ndio.
Ukimya kabisa. Hii inasaidia pumu zako kufanya kazi. Lakini ukiwa katika matembezi na huku ukizungumza na kuongea, pumu hazifanyi kazi.
Na tena inasaidia kwa kwenda unaangalia mazingira,
Ndiyo,
sikuwe tu kwa mazungumzo tu.
kweli kabisa. So unaniahidi kwamba tangia leo kila siku tutafanyaje?
Tunaenda matembezi kidogo.
Asante sana Maria.